Mabaraza yanayofanyika kwenye wilaya, lakini tulitakiwa kabla wilaya hayajafanya yaanze mabaraza ya kwenye kata. Mngeanza nyinyi kusema yale yenu, changamoto zenu kwenye kata zenu. Leo hapa naamini katibu wa wilaya angekuwa amekombaini zile taarifa zote za wilaya nzima. Leo hapa tungekuwa tunapata picha kwamba kwenye jumuiya yetu ya wazazi kata fulani kuna changamoto 1, 2, 3. Ili sasa tukitoka kwenye baraza hili, ili isiwe tena hili la kata fulani, linakuwa letu sote. CCM oye! Vikao lazima vifanyike kwa mujibu wa kanuni yetu ya Umoja wa Wazazi. Naamini inawezekana pengine wengine hamfahamu, tuna ratiba kabisa inayoelekeza hivi vikao kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, mabaraza ya ngazi ipi yakae, kamati za utekelezaji ngazi ipi ikae. Tumepewa hiyo ratiba. Naamini katibu, sijajua kama nyinyi hapa mlipewa, lakini mlipewa. Basi ni vizuri hawa watu wapate kuwa na wanapitia kwamba tarehe fulani, hebu niangalie kalenda yangu ya vikao inasema mimi nikae kikao kile. Kwa hiyo tukienda kwa utaratibu huo utajikuta tunafanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutembee kifua mbele. Tunaposema jumuiya zetu hizi tusijione wanyonge. Maana zamani ilikuwa inaonekana jumuiya ya wazazi ndio jumuiya ya wazee. Si kweli, jumuiya ya wazazi leo bahati nzuri mna katibu mkuu kijana kuliko hata mimi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, jumuiya ya wazazi sio jumuiya ya wazee. Kwanza hiyo tutoe dhana hiyo. Tumeelewana ndugu zangu? Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya chama ambayo iko kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu mwenyekiti, nilikuwa nataka kuzungumza mambo kulipitia ile taarifa yenu. Uhai wa jumuiya nimeona bado ni changamoto. Tuliolipa ada tunabidi tuongeze spidi. Ulipaji wa ada ndio roho ya jumuiya. Tunapolipa ada, kwa kweli chama chetu ndio kinakuwa hai zaidi. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize viongozi, twendeni tukahamasishe wanachama wetu waweze kulipa ada za chama na jumuiya. Hiyo niwe ndio agenda yetu ya kudumu katika maeneo yetu. Miradi ya kiuchumi, kwamba mmejiandaa kuanzisha mradi wa kufyatua matofali, na hilo mimi niwaambieni tu kwamba hilo naomba lishikieni hapo hapo. Huo ni mkianzisha mradi huo kwa wilaya yetu, naamini mtaingiza fedha nyingi sana. Mimi naombeni sana ili msilimezee, msilifumbie macho, ni kulitilia mkazo kama hizo fedha zitafutwe kwa udi na uvumba ili tuweze kupata hiyo mashine. Lakini sambamba na hilo tujue kwamba hiyo mashine ikipatikana, maana inaweza ikapatikana mashine ile, lakini eneo lazima tuliandae eneo ambalo zinaweza zikafungwa zile mashine, ambapo nadhani zile mashine zinatumia umeme. Kwa hiyo pia tujue eneo lile tunalolitafuta kuna miundombinu ya umeme ambayo inaweza ikatusaidia kuunganisha vifaa hivyo ili tuweze kuanza uzalishaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na sisi tukazane jumuiya ya wazazi kuanzisha huo mradi ili tuweze sasa kuona na sisi jumuiya yetu inainuka kiuchumi. CCM oye! Nawaomba sana ili kupitia baraza hili mridhie haya ambayo leo mtawasilishiwa na katibu ili muweze kuyapitisha. Kwa kweli baraza lijalo basi angalau tuone kwamba tumepiga hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mgeni rasmi, tumefanya ziara kata 12 za wilaya ya Mkinga, tumebakisha kata 10. Hivyo tulikutana na changamoto mbalimbali, nadhani baadhi yao niliziwasilisha, lakini tunaendelea kupambana tumalize kata zote 22. Hapa inajionyesha matukio tulivyofanya sherehe za wiki ya wazazi, miaka ya CCM, lakini changamoto wilaya ya Mkinga hatuna ofisi, hivyo tunaendelea na ujenzi wa ofisi ya chama na jumuiya zake. Ulipaji wa ada ni wa kusuasua, tunaendelea kuhimiza wanachama walipe ada zao kwa wakati. Mafanikio 2024 tumefanikiwa kupata tofali 2000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkinga na naibu waziri wa Maliasili na Utalii. 2024 tumepata madaftari ya wanachama kwenye matawi yote 132, kanuni 22 ngazi ya kata na kadi 50 kata zenye thamani ya shilingi milioni 1. Zote hizi tulisaidiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkinga. Vile vile tunayo ahadi ya shilingi milioni 1.500,000 kutoka kwa mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Rajabu Abdurahmani ambayo alitoa kwa kila jumuiya zote za chama ili tuweze kufanya ujenzi. Lakini tunayo ahadi ya mkuu wa wilaya ndugu Gilbert Kalima ya mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi pamoja na ahadi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya kufyatulia tofali. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuishukuru kamati yangu ya utekelezaji wilaya ya Mkinga ikiongozwa na mwenyekiti wangu wa wazazi wilaya Ramadhani Nyuni kwa jinsi tunavyotekeleza kazi kwa ushirikiano. Vile vile tunampongeza mkuu wa wilaya ndugu Gilbert Kalima, mbunge wa jimbo la Mkinga Mheshimiwa Dastan Kitandula na naibu waziri wa Maliasili na Utalii na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkinga ndugu Stamili Omari Dendego kwa ushirikiano mzuri wanaonipatia katika kutekeleza majukumu ya jumuiya ya wazazi. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.